Karibu sana kwenye Maisha na Watu, kipindi ambacho tunazungumzia hali halisi, changamoto za maisha na uhalisia wa maisha tunayoishi katika jamii. Uko na mimi mtangazaji wako Ganji Mashaka, au unaweza ukaniita Charming Mama, na sipo peke yangu mjengoni, nipo na marafiki zangu wa nguvu na tutajadili kwa pamoja. Karibu utuambie kwa majina yako na kisha tutaendelea.
Kwa majina naitwa Bariki Laurent, unaweza ukaniita Liki 24 wa DTTV.
Kwa majina naitwa Ayubu Amos, leo nipo kama mgeni wa Dar es Salaam Tanzanite TV.
Karibuni sana mjengoni, na leo hii inahitaji tuzungumze mada moja ambayo inasema nguvu ya msamaha. Tunajua kwamba msamaha ni kitu kizuri, kuomba msamaha au kuombwa msamaha kunalainisha sana moyo. Hivyo karibuni tuweze kuzungumza kwa pamoja na mtuambie nguvu ya msamaha katika maisha yetu ya kila siku. Karibu Liki.
Kwanza ningependa kufafanua nini maana ya nguvu ya msamaha. Unajua, ukisema nguvu ya msamaha ni kile kitendo cha kuachilia moyo. Unaachilia moyo, yani unatoa zile hasira zote, maumivu, unaweka pembeni. Kumsamehe mtu, yani unatoa ile chuki moyoni. Hiyo ni kumsamehe mtu.
Ndio.
Pia hata wewe kuomba msamaha ni ile kujitafakari, wewe umekosea wapi, umefanya kitu gani kibaya ambacho kimemkwaza mtu mwingine, kimemwekea hali ya kuwa na chuki, hali ya kuwa na hasira, hivyo. Yeah. Kwa nguvu ya msamaha iko hivyo. Pia ukisema nguvu ya msamaha ni kwamba ni ile hali ya kuleta amani baina ya wewe na uliyemkwaza au au kuondoa ile chuki iliyopo katikati yenu. Yeah.
Kati ya mkoseaji na mkosewaji.
Na mkosaji na mkosewaji. Hivyo.
Sawa. Lakini nguvu ya msamaha kwa upande wako Ayubu, tunajua unapomsamehe mtu nafsi yako inakuwa baridi kabisa, aidha sio kwa kumsamehe tu bali kwa kuomba pia, kwa sababu tunaamini sisi ni binadamu, hatujakamilika. Huwezi kukosewa wewe kila siku, bila shaka hata wewe huwa unakosea.
Kwanza tunaposema nguvu ya msamaha, yani ni kuondoa utofauti baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, aidha mmekoseana, mmoja kati yenu anaamua kujishusha. Kwanza tunaposema nguvu ya msamaha ni ujasiri wa hali ya juu. Imagine mtu labda ni mdogo wako, umemkosea, amekosea, kitendo cha kuamua na kwenda kujishusha kwake kwamba naomba unisamehe, yani ni jambo la ujasiri ambao sio hali ya kawaida. Japo sehemu mbalimbali anasema kwamba mkijishusha wote kuna watu baadhi watakosa nini? Watakosa ugali, kwa sababu hii ni kama utani, kuna watu watakosa ugali, mawakili hawatakuwa na kazi tena. Kwa hiyo endapo tukitumia nguvu ya msamaha, maana yake hamna kitu kibaya chochote kitakachoweza kufanyaje kuendelea.
Lakini pia msamaha ni nguvu ambayo unajipa wewe mwenyewe. Unajua, unapoomba mtu msamaha au unaposamehe inakusaidia kuondosha yale machungu ambayo ulikuwa nayo moyoni mwako, kwa sababu mtu anapokukwaza unajikuta unakuwa una ile hali ya kupaniki au unajua mtu anaweza akakuuzi mpaka ukamwazia kufa, ukasema yani natamani apotee kabisa nisimuone machoni mwangu. Kwa hiyo tunashauriwa sana kuomba msamaha. Umezungumza kitu kwamba ni mdogo wako amekukosea, lakini unaenda kumuomba msamaha. Ni jambo zito sana, na haya yanafanywa na mtu mwenye hekima. Unajua msamaha ni neno dogo sana, ila ni gumu sana mtu kulitamka. Kwenda kumwendea mtu, Liki, naomba unisamehe. Au unaweza ukaizungumziaje issue ya msamaha?
Ishu ya msamaha ni ishu ambayo ni nyeti mno, kwa sababu wengi wao wanaoomba msamaha kwanza kabisa anakuwa ametoa kinyongo moyoni mwake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamweka huru, kinamweka katika maisha ambayo ni maisha bora zaidi. Kwa mfano, wanasema kwamba tusahau yaliyopita, si ndwele, tugange yajayo.
Yajayo.
Mtu mnaweza mkakosana, lakini inafika sehemu kama wanavyosema kwamba mimi bwana, mimi ni Mkristo au ni muumini, kama wanavyosema kwamba kama Kristo alivyotusamehe sisi dhambi zetu, na sisi hatuna budi kuwasamehe wale waliotukosea.
Msamaha ni jambo la hekima, lakini pia msamaha ni agizo la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ambacho nakiomba, binadamu wote tuko sawa, wengi wao tumekoseana, kuna watu tumeumizwa sana sana sana, lakini nafika sehemu tunasamehe, tunaanza maisha upya. Kwa nini? Ni inatokana na nguvu ya msamaha.
Lakini pia kwa upande wako Rii, sawa, mtu unaomba msamaha, lakini sio kwamba msamaha huondoa kile kitu kilichotokea.
Yeah.
Huenda kiliumiza sana moyo, kikakuvunja moyo, na kuna matendo mengine mtu anakufanyia ya kukudhalilisha, baadaye anakuja anakuomba msamaha. Hebu tuambie hii imekaje? Elewa kwanza vitu vya kudhalilisha, afu nakuja tunakwambia Rii, mdogo wangu nisamehe, ilishatokea, najua uliumia, nilikukosea, nikakudhalilisha, lakini haifuti kosa.
Ila kwa upande mwingine kwa sasa watu msamaha, kwa sababu walishajua msamaha, nikiomba mtu msamaha nitakuwa nimejishusha kwake, hata nionaje, umeona.
Atanionaje?
Lakini kwa upande huo pia kuna watu ambao kwao kuomba msamaha ni kitu cha kawaida.
Msamaha, kuna mtu ameshazoea tu kwamba nisamehe. Yaani kwambia tu nisamehe kwa sababu unajua iwe imetoka moyoni, haijatoka moyoni, kwani utajua?
Hauwezi kujua.
Huwezi kujua.
Yeah. Kwa kuna watu wa namna hiyo ambao kwao kuomba msamaha ni kitu cha kawaida. Ni muombe tu msamaha yaishe.
Yaishe.
Yaani yaishe tu. Yaani yaishe, tuendelee na mambo mengine.
Kwa ukimgundua mtu hivyo utamsamehe au unafanyaje?
Lakini mtu wa hivyo pia sometimes kumgundua, kwa sababu yeye kuomba kwake msamaha ni kitu cha kawaida, anaweza kaomba msamaha tena ule wa unyenyekevu. Lakini akamfanya yule mtu anayemwomba msamaha aone ni kweli naomba msamaha, lakini na anarudia kosa.
Alafu anarudia.
Wapo watu wa hivyo wanaorudia makosa, umeona. Kwa hiyo inasababisha, inamtengenezea hata mtu mwingine kuwa na ule ugumu wa kusamehe. Unakuta kuna yule mtu ni mgumu kusamehe kwenye maisha yake. Yaani ni mgumu, ni mgumu. Anaweza kwambia nimekusamehe, lakini ndo ile tukipishana njiani hamna salamu, kila mtu afuate mambo yake.
Nimekusamehe lakini siwezi kusahau.
Siwezi kusahau au
Unakuwa hujasamehe.
Hapo hujasamehe.
tusameane, lakini kila mtu afuate mambo yake.
Hapo hapana.
Ndio hivyo. Sasa ndio unakuta kuna watu wa namna hiyo. Pia kuna watu ni wagumu kuomba msamaha. Jamani. Kaka zetu. Yaani ili sana sana alipo kwa wakaka. Yaani kukuta mvulana ameomba msamaha, ameomba mvulana mwenzake msamaha, anasema hapana, huo ni umama, mimi siwezi.
Lakini kuna ombi msamaha, lakini kuna neno wengine wanapenda kutumia kwamba bwana naomba, nimelisahau. Utasikia niwie radhi ndugu yangu, limeniponyoka. Nimeteleza ndugu yangu, lakini kuna wengine hata hilo hawalitumii.
Lakini hilo halina uzito. Halina uzito.
Umeona? Lakini nataka kusema kwamba kutokusamehe kuna unazidi kujiumiza mwenyewe polepole, kwa sababu unabaki na machungu. Yamkini yule mtu amekuomba msamaha kwa kejeli, mkubalie tu, wewe samehe, kwa sababu usiposamehe unajiumiza wewe mwenyewe. Vipi kwa upande wako Ayubu?
Mimi ninachokizungumza, issue ya msamaha ni issue kubwa, kwa sababu ukiona binadamu wengi wameumizwa, inapobidi ukisamehe kwanza unakaa huru. Mimi sikatai, kuna mtu mmoja aliwahi kunikwaza na kuniumiza sana, maumivu ambayo sio ya kawaida, lakini nafika sehemu, japokuwa yeye ndo alinikosea, ila ikafika tu sehemu nisamehe.
Ukasamehe.
Sasa katika kumsamehe kwake anadai kitu fulani, ili nibaki na amani. Mimi kwa upande wangu nishasamehe na nitaendelea kumsamehe kwa upande wangu, kwa sababu ni issue ambayo nakuta ni mbaya na ni mbaya mno. Kwa mimi nitamsamehe, japo kiukweli alifanyeje, aliniumiza sana. Lakini mtu akikwambia kwamba nimekusamehe ila sitasahau, huo msamaha ni 0%, yaani maana yake bado hajakusamehe. Ambaye anasamehe maana yake yote afanyeje, yapite, waanze maisha mapya. Ndio kitu ambacho naweza nikakizungumza katika swala zima la msamaha.
Ndio.
Na hiyo ya kusema kwamba uliamua kusamehe ni kwa sababu ulitambua msamaha unaleta uhuru kutoka moyoni mwako, kwa sababu ukiendelea kulimbikiza lile jambo, mwisho wa siku wewe ndio unaumia, kwa sababu unavyozidi kuumia unaleta stress, mwisho unapata mapresha.
Moyoni hii ndio.
Kwa hiyo, lakini msamaha sio mpaka wa kuombwa na mtu. Unajua kuna hali nyingine ya wewe mwenyewe kuamua kujisamehe hata kwa matendo yako ambayo uliwahi kuyafanya.
Yeah.
Huenda ulifanya yale matendo hadharani watu wakaona, ila sasa unaamua ujisamehe wewe mwenyewe ili uweze kuishi vizuri katika jamii. Unajua kuna matukio mtu unaweza ukayafanya Watu wakawa wanakuzonga, wanazungumza, huyu kasema hili, lile kasema lile. Sasa kwa sababu wao wanasema, inabidi wewe kwanza ujisamehe ili uone kile kitu ni cha kawaida.
Ndio maana na kusamehe pia huwa ni kusahau.
Ndio.
Ndio, ukusahau.
Sahau.
Unajua ukisahau kitu hata kama kilikuumiza, zile stress za kuwa unafikiria sijui hivi hivi, unajua hata kama ni kosa mwenyewe ulilifanya kwenye jamii, umeomba msamaha, pia na inabidi ujiombe msamaha mwenyewe, usahau lile tendo, kwa sababu ukikaa unalifikiria na utakuwa unawaza hivi, mimi nachukuliwaje, nikoje, naonekanaje?
Ndio.
Ndio hivyo.
Unakosa, kumbe hawakuoni.
Kumbe hata hawakuwazi, ni wewe ndio unajiwaza.
Ndio.
Ndio umeshindwa kujisamehe mwenyewe, unajipa stress bure hivyo.
Na hata kama mtu alikukosea kama alivyofanya Ayubu na hakuomba msamaha, wewe msamehe. Ndio kuna ile utasikia nilimsamehe sio kwamba anastahili au sio kwamba alichokifanya ni sahihi, ila naona tu nimsamehe ili maisha mengine yaendelee. Kwa sababu unavyojaza vitu moyoni moyoni, kila kinachokuja kinakaa, kila kinachokuja kinakaa.
Iendelee, ndio.
Mwisho wa siku unakuta hata unakosa nuru machoni mwako kabisa, usoni mwako unakosa nuru kwa sababu ya kulimbikiza vitu ambavyo si vya msingi.
Ni sahihi.
Yamkini vilikuumiza, ila tujifunze, wanasema kuachilia. Jifunze kuachilia, acha mambo yajipeleke yenyewe na utaona mambo mazuri duniani humo.
Kuachilia.
Unazungumzia vipi wale ambao amekukosea na anajua amekosea na hana muda wa kuomba msamaha? Unajua kuna watu wa namna hiyo Riki, eh?
Ndio wapo.
Anakukosea makusudi. Anakukosea makusudi kabisa, lakini anaamua hakuombi msamaha, na ndo anaweza akakaa sehemu akisema na ndo nishafanya hivyo, atanifanya nini?
Msamaha ni jambo la hekima. Kama umemkosea basi jishushe, muombe msamaha hata kama hana chochote. Mimi nakwambia mimi nitamwombaje msamaha huyu? Mimi nimefuga ng'ombe, huyu amefuga sungura. Wapi na wapi ng'ombe na sungura?
Hatuendani kabisa.
Hatuendani. Sasa kitu kama hicho huwa kinatokea sana katika jamii. Kwa mfano, huwa kunatokea migogoro ya wafugaji na wakulima.
Ndio.
Mkulima unakuta amelima kasehemu ambako yani akijitahidi kuvuna kwa mwaka ni mifuko miwili ya mahindi.
Ehe.
Mifuko miwili ya mahindi. Alafu mwingine amefuga mang'ombe kibao.
Ehe.
Yale mang'ombe anaswaga, anashambulia yale mahindi anaisha.
Ndio.
Yule mkulima wa chini akipiga kelele anaambia kwani atanifanya nini?
Nitamlipa.
Atanifanya nini? Nitamlipa.
Kwa hiyo hiyo inaenda
Unaona, anatumia ile kauli kwamba nitamlipa, mniambie shilingi ngapi, labda 150,000, nitamlipa. Ile kauli ni mbaya.
Ndio Ayubu, mimi naomba nikuulize ulivyozungumza kwamba kuna mfugaji mwenye mang'ombe yake na mkulima anayepata gunia mbili. Yule mfugaji atapitisha mifugo yake kwenye kilimo, watakula yale mahindi.
kilimo.
Kwa nataka kuniambia msamaha pia una ngazi, kwamba kuna mtu anajiona yeye yupo juu hawezi kumwomba msamaha fulani, na huyu yupo chini.
Ndio.
Na hapo tena tutofautishe kati ya msamaha na kunyenyekea.
Na kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Kuna mtu anaweza akaja ukafikiri anaomba msamaha, kumbe ananyenyekea kulingana na level yako wewe ambavyo ipo.
Kumbe ananyenyekea.
Hiyo nayo mnaweza mkaiwekaje, na mtazamaji anayetufuatilia na yeye atapata kitu cha kuzungumza kuhusiana na hilo.
Ya, mimi hiyo ningependa kuizungumzia kwamba umesema kwamba tunashindwa kutofautisha kati ya mtu anayenyenyekea na anayeomba msamaha.
Na anayeomba msamaha.
Unajua msamaha unatoka moyoni, sawa? Lakini unakuta kuna ile kama alivyosema hapa ndugu yangu Ayubu kwamba unakuta mgogoro kati ya mfugaji na mkulima, kwamba huyu mfugaji ana ng'ombe nyingi hawezi kumuomba msamaha huyu wa gunia mbili, umeona?
Na mkulima. Msamaha mkulima wa gunia mbili.
Lakini mfano kama labda huyu mkulima huyu angekuwa ana mashamba mengi, sawa, afu huyu mwenye mifugo ana mifugo michache, huyu angemuomba msamaha. Lakini hapo ni kwamba amemnyenyekea kwamba huyu ananizidi kipato,
Hana cha kunifanya.
yani ananizidi vingi, itabidi tu nimuombe msamaha, si ndio?
Ndio.
Hapo kamnyenyekea. Ule msamaha ni kwamba tuseme huyu mwenye ng'ombe angemuomba msamaha huyu mwenye gunia mbili, huo ungekuwa ni msamaha.
Mwenye gunia mbili.
Umeona? Kuna mwingine anaenda kuomba msamaha kwa sababu huyu hapa bila yeye siwezi kui.
Nataka kukuambia wewe, usipojifunza kusamehe utabeba watu moyoni ambao hata hawafikirii maumivu yako. Kwa hiyo jifunze kusamehe bila hata kuombwa msamaha. Ni ushauri wangu kwako mimi Charming Mama, chukua hiyo na itakupendeza, itakusaidia katika maisha yako. Ri, unamwambia nini mtu ambaye hapendi kuomba msamaha na anayeombwa msamaha hapendi kusemea? Mpe maneno. Hapendi kusamehe, mpe maneno kadhaa.
Jamani, msamaha ni usafi wa roho. Jisafishe roho yako, samehe, Omba msamaha, mambo mengine yaendelee. Kukaa na vinyongo moyoni sio vizuri, kujipa pressure, kujikondesha sio kitu kizuri. Omba msamaha, usamehewe, pia na wewe msamehe mwenzako. Dumisha amani kwenye maisha yako na kwenye jamii yako.
Vipi kwa upande wako Mr. Ayubu, tuambie huyu asiyependa kusamehe na asiyependa kuomba msamaha unamwambia nini?
Kwanza mtu asiyependa kusamehe niseme hivi. Kama vitabu vitakatifu vinavyotueleza vinasema kwamba samehe 7 mara 70.
Mara 70.
Hasa kama mtu anaweza akakosea mara moja ukashindwa kumsamehe, basi huo sio ubinadamu hata kidogo. Kwa mtu ambaye anaomba msamaha na asiposamehewa, yeye tayari ametimiza haki yake ama ametimiza wajibu wake kwamba yeye ameomba msamaha na asamehe. Ila yule ambaye hataki kukubali kupokea msamaha, manake ana kinyongo moyoni. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, akiomba msamaha akubali kupokea msamaha, akikosea akubali kufanyaje? Kuomba msamaha ili maisha yaweze kuendelea. Maisha yanabadilika muda wote. Aliyeko juu anaweza kaenda chini, aliyeko chini akaenda juu. Ya kwangu
Na ukajikuta usiyemsamehe leo ukahitaji msaada kwake kesho na ukashindwa kumwendea kwa ajili ya mambo madogo yaliyowahi kutokea baina yenu.
kesho na ukashindwa.
Asante kwa kutazama Maisha na Watu. Kipindi kilikuwa ni Nguvu ya Msamaha. Nawe mtazamaji, nataka nikwambie, je, unataka kuomba mtu msamaha au unahitaji kusamehewa? Usiogope, omba msamaha na usamehe, kwa sababu msamaha unaweka moyo wako huru. Ulikuwa nami Charming Mama, mpaka wakati mwingine usikose kufuatilia DTTV kwa habari njema na za uhakika. Asante.